Ni nani wa marehemu?
Baba yake.
Ndio. Aliyefariki anaitwa nani?
Nesto.
Nestor.
Nesto Richard Sila.
Alikuwa na umri gani?
Miaka 27.
Na ilikuwaje?
Mimi kwa kweli ninapotoka huko kuna huyu Laje ndio aliyokuja kuniambia kwamba we, mimi ninapopita pale nimekuta pale kuna mtoto wako kuna madamu yanatoka lakini ameanguka. Baada ya hapo nikainuka nikaja kwa hapa. Ikabidi nimuulize yule nani yule mke wa Bakshon. Nikasema hapa kimetokea nini? Mbona nimetoka sasa hivi? Kwa hapa kimetokea, mbona nimeona kama kuna taarifa fulani imekuja kwamba kuna huyu nani, kuna mtoto wangu mmoja kuna nani walikuwa wanagombana na kaka yake ni
Ndio.
akasema
Na kabla ya hapo walikuwa na ugomvi siku za nyuma?
Hapana. Hapana. Yaani wao yeye mwenyewe kama jinsi kwamba alikuwa nani pale tofaa alichimba na ule mchanga ule kwa ajili ya kufyatua tofali kusudi kwa ajili ya kujengea choo.
Na kuna mtoto wako ambaye anasadikika alishawahi kuuawa na marehemu, ni habari za kweli? Kuna mtoto wako ambaye alishawahi kuuawa?
Hiyo kwa kweli si ukweli hiyo.
Na ugomvi huu ambao leo umetokea ulikuwa ni ugomvi ambao umekuwa ukitokea mara kwa mara?
Hapana, kwa sababu mimi huwa nafanya kazi Gangilonga kule. Sijawahi mimi kuniletea taarifa.
Pole sana.
Sana.
Jamani, naomba si utulivu kidogo.
Poleni sana. Poleni na hili jambo ambalo limetokea. Kwa hakika sio jambo jema, au sio? Ni jambo baya na wala hatukulitarajia litokee. Na kwanza tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao waga mnautoa. Mimi naitwa ASP Simon Kitana, ndio mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Iringa. Basi baada ya kupata taarifa hizi nikasema nije kuungana nanyi ili tuone nini ambacho kimetokea. Kama nilivyosema toka hapo mwanzo, kwanza tunawashukuru sana, mnashirikiana vizuri na jeshi la polisi katika matukio mbalimbali. Sio hili tu, lakini matukio mengi tunashirikiana vizuri, mnaendelea kufichua wahalifu na tunataka eneo letu liwe na usalama, au sio jamani? Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo.
Lakini basi tunapenda muendelee kutupa ushirikiano, na kwa sababu tunataka eneo letu liendelee kuwa salama, basi taarifa zenu zote ambazo zitahusu wahalifu msisite kuzitoa. Msitoe hizo taarifa, mjue zitakuwa kwenye mikono salama. Sawa jamani, zitakuwa kwenye mikono salama. Taarifa yako ya siri tutaitunza kadiri inavyowezekana. Ukileta taarifa yako ya siri ni siri kweli, wala usije ukafikiria kwamba ukishirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa ya siri kuhusu wahalifu na uhalifu tutazitoa nje. Hapana. Kwa hiyo taarifa hizo tutazipokea muda wowote. Si mna afisa kata wetu kwa polisi, mnashirikiana naye vizuri. Kuna viongozi wetu, afisa mtendaji, mwenyekiti, mtendaji wa kata, wa kijiji na wa mtaa, tunashirikiana vizuri. Basi taarifa hizo muda wowote ule pelekeni huko, au kuna simu mbalimbali za viongozi wa jeshi la polisi katika mkoa huu, hata kitaifa, unaweza kuleta taarifa hizo za siri. Sawa jamani? Tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye amehusika na tukio hili. Sasa nchi hii ina taratibu zake na ina sheria zake. Mtuhumiwa huyu ambao tumempata, ambaye anahusishwa kufanya tukio hili la mauaji, tutampeleka kwenye vyombo vya sheria ili naye apate haki yake, au sio jamani? Kwa hiyo kwa sasa tutaondoka na mwili wa marehemu, tutakwenda nao hospitali kwa ajili ya kufanyia uchunguzi zaidi nini ambacho kimetokea. Kule hospitali kuna wataalamu ambao watatuambia sasa ni nini ambacho kimempata marehemu hatimaye mauti ikamkuta. Vinginevyo nawashukuru sana, lakini naweza kupokea maswali, maoni na michango mbalimbali. Karibuni. Unaisema tunakutana mara chache, basi tukikutana hapa tunaweza tukazungumza mambo yanahusu ambayo yanahusu mtaa wetu. Kuna yoyote mwenye hoja, mwenye swali, mwenye maoni? Karibuni.
Pongezi kwa hivyo ulivyoongea, lakini mnachelewa kufika kwenye eneo la tukio vile mnavyopewa taarifa mapema, mnachelewa kidogo kufika, angalau kidogo mimi mnajitahidi kidogo kufika kwa wakati. Ni hilo tu.
Kuna mwingine zungumza? Haya basi, maoni yako tumeyapokea, lakini hata sisi hatupendi kuchelewa kufika hapa. Ukiona tumechelewa, kuna jambo lingine ambalo limetokea hapo katikati. Tuna matukio mengi ambayo tunayashughulikia hapa mjini, lakini hata hivyo nafikiri tumejitahidi, tumewahi na mshtakiwa tumemkamata. Sawa jamani. Kuna tukio moja lilitokea mahali fulani pale chini, kuna mama mmoja alijinyonga pale chini hapo juu ya napakumbuka maeneo haya, lakini tuliwahi sana pia. Haya, naweza kutoa namba yangu ya simu. Naam.
Pongezi kwa vyombo vya habari na nyinyi ambaye mnaendelea kushughulikia matukio mengi yametokea. Hata hapo Semtema hapo kule Majengo Mapya yalitokea matukio hayo, lakini mjitahidi kufika. Hongereni sana, tunaomba muendelee kutuunga mkono matukio yanapotokea, muendelee kuwa nasi wananchi. Tunawapongeza sana.
Tunakushukuru sana.
Naomba Mungu atusaidie katika haya matukio kwa huyu baba mwenye nyumba hii. Haya matukio ni mara ya pili. Hayaangalie mwenyewe kuyachunguza kwamba hawa watoto wangu wanaisheje. Ndo hilo nitaka kuliongea basi.
Asante sana mama, asante. Ametupa ushauri, angalizo kwa wazazi. Haya yaliyofanyika hapa ni ndugu wawili, au sio?
Mmoja mdogo, mmoja mkubwa. Lakini mzazi ana taarifa kwamba watoto wake kila mara wanasuguana. Lakini yawezekana kabisa kama angeweza kuchukua hatua stahiki, yawezekana yasingefika hapo. Kwa hiyo tumelea ugomvi huu kwa muda mrefu, hatimaye imetuletea madhara kwenye jamii. Asante sana. Unipigie simu au unitumie message, na hata ukinibipu mimi nitakupigia. Simu hii ni ya mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Iringa. Kwa muda wote tuko on. We piga hata saa ngapi usiku, muda wote nitakusikiliza, au hata kama sitakuwa mimi mwingine atakusikiliza na tutakupa huduma. Kama ambavyo tukio limetokea au hayo mengine ambayo nimeyasema, tulipewa ushirikiano namna hiyo. Sawa jamani? 065 884, narudia tena 884 878, narudia tena 878. Mwisho 878. Basi 878. Basi kwa nukta hii sisi mambo yetu ya kitaalamu hapa kupata maelezo ya watu mbalimbali, baadaye tutajiondoa. Kiongozi, kama na lolote
Nadhani tuendelee kutoa ushirikiano. Nadhani alionipa ushirikiano mimi ni mwepesi sana. Mimi nimepigiwa simu moja nikafika eneo la tukio. Yule askari na yeye nimshukuru. Tumefika hapa, tumeshirikiana, tumepeana ushauri kwa pamoja. Kwa hiyo la mwisho mimi niseme, kwa sababu mwenyekiti wetu pale anatoa maelekezo pale kwa niaba ya serikali ya mtaa, msisite kutoa ushirikiano muda wowote, mtupigieni simu. Bahati nzuri viongozi wa mtaa tunaishi na nyinyi huku, iwe kwa kutufikia kwa mguu. Kwa mfano huku kwetu tuna changamoto ya network. Kwa hiyo ukiona kiongozi umkuti, mkute balozi, mjumbe wa serikali ya mtaa, aidha ufike nyumbani au fanya connection na mtu mwingine. Kwa hiyo hayo tunawaomba, tukifanya hivyo mtaa wetu utakuwa imara. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni, tuendelee na majukumu mengine. Ratiba ya msiba ndugu yetu tutamstiri lini? Mpaka taarifa tutakazipata kutoka jeshi la polisi wakimaliza uchunguzi. Watatupa ratiba na sisi ndio tutaratibu wakati wa kuzika.
Hilo tunaweza kulijibia tu hapa. Uzi wa mwili wa marehemu kesho asubuhi. Kwa hiyo hata asubuhi hiyo mnaweza mkachukua mwili wa marehemu tukaendelea na taratibu zingine.
Haja mmesikia kwamba uchunguzi unaanza kufanya kuanzia mida hii mpaka kesho asubuhi. Kama ndugu wa marehemu watakuwa wamejipanga vizuri, tunaweza kwenda kuchukua mwili kesho na kumstiri ndugu yetu. Asante, asante kamanda.
Asante.
Festo Mwalubandu ni majirani, ni jirani yao na hawa watu. Marehemu pia na waliofanya tukio. Jumla walikuwa wanaishi katika mazingira fulani yani ya sitofahamu, kwa sababu mara nyingi mimi kwa sishindi nyumbani. Ila ni mara nyingi walikuwa na uwezo wakatokea ugomvi wakishalewa, wakilewa ndio wanaanza ugomvi, wakagombana gombana kwa maneno. Japo sijawahi kushuhudia wakipigana, ila kwa maneno nishawahi kuona au nikasikia wakizumbana kwamba pengine wametoka kulewa huko, na wao kazi zao mara nyingi wanafanya za kuchoma mikaa, yani wajasiriamali. Kwa wakishafanya wakishauza biashara zao wanaingia kwenye pombe za kienyeji. Wakishakunywa pombe za kienyeji zinaleta ndo haya madhara kwamba
Na marehemu alikuwa anaitwa nani?
marehemu anaitwa Nestor Richard Sila,
Na huyu ambaye ametuhumiwa kumuua mwenzake anaitwa nani?
anaitwa Bakshon Richard Sila.
Na walikuwa na umri gani?
Kaka mtu anaweza kama miaka 20 30 27 hivi, ila mdogo mtu kwa 18 yani hivi katikati hapo sidhani.
Katika ugomvi wao kwamba labda walishawahi kulalamika kijijini hapa ama kwenye vyombo vya sheria.
Ni hawa ni familia. Kwa hiyo by the way ugomvi wao ni wa kifamilia. Kwa hiyo mambo ya wenyekiti mimi yani kifupi mimi wasishindi hapo.
Kwa hiyo mengi siyajui kwa sababu ni mambo ya kifamilia.
Okay. Kifo chake labda kinaacha funzo gani kwa sisi tuliobaki hususan vijana?
Kiukweli asije tubadilike, yani pana jambo gumu ni mara mia tukaenda sehemu zenye uongozi au tukamuita mtu mzima kidogo akasuluhisha.
Asante. Kwa majina ndio Method Amon Mwisa. Kama familia kina Sila ni changamoto leo, leo ni jambo la pili. Mara ya kwanza mdogo mtu alipigwa, kaka mtu alipigwa na nyundo kafariki. Kwa huyo aliyemuua mwenzake leo. Lakini leo kumkuta kifo cha namna hiyo. Sasa tujajua kama familia wao wanajipanga vipi kwa sababu hili jambo, kwa sababu haiwezekani familia moja ikawa na matukio mawili matatu yanafahamiana, yanafahamika, ni changamoto. Kwa hiyo tunajifunza basi watu walau ugomvi tu nje, lakini kuna mambo mengine ambayo hayaeleweki, sitofahamu, hatujui, hatuelewi. Mungu atusaidie katika hili. Tumelipokea namna hatuna maji yamemwagika hawezi kuzoleka. Asante.
William Kisoli, sijawahi kupewa malalamiko ya aina yoyote.
Yusta, wewe hapa ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Ulishawahi kusikia labda kuna ugomvi kwenye familia hizi mbili?
Hapana.
Ndio.
Hawa ni watoto wa familia moja. Kwa hiyo kiundani mimi siwezi nikajua, kwa sababu hao watoto, huyu aliyeuawa na aliyemuua mwenzake, baba mmoja mama mmoja. Japo kuna kipindi huyu aliyekufa leo alishawahi kumuua kaka yake. Kaka yake kabisa, na tushamzika ni miaka
Miwili
kama miwili mitatu hivi.
Ni huyu ambaye amefariki ndo alishawahi kumuua kaka yake? Na alichukuliwa hatua zozote?
Kipindi kile wakati amemuua yule kaka yake, huyu kijana alikimbia. Sikujua katika mazingira aliyokimbia, alienda huko huko na huko. Baada ya miaka miwili hivi akarudi. Alivyorudi akaendelea kuishi mpaka hivi sasa.
Kwa hivi aliyemuua kaka yake ni yupi? Ni huyu ambaye ameuawa au aliyeua?
Huyu aliyekufa ndo aliua. Aliua kaka yake. Huyu ni mdogo. Sasa huyu aliyemuua ni mkubwa kwake. Ila huyu mdogo alishaua kaka yake kabisa.
Kwa tafsiri hiyo nataka kuweza kuniambia kwamba huyu ambaye amemuua huyu mdogo kwamba analipiza kisasi?
Hapana, inawezekana aidha katika ugomvi wao hao watoto ni familia, baba moja mama mmoja, japo sijui kiundani zaidi. Inawezekana inavyosemekana wote walikuwa wamekunywa, walikuwa kilabuni hapo mbele waliowaona, manake mimi nakaa mtaa huu wa pili hapo, lakini wanaozungumza waliomuona kwa huku na wote walikuwa huku na wote walikuwa wamekunywa, na ugomvi wao wametoka nao huko kilabuni. Kwa hiyo huyu dogo akawa anamwambia kakake lazima leo nimwage damu. Kwa hiyo inawezekana na huyu kaka mtu alikuwa labda anajitetea kama kwa sababu huyu alishafanya hivi kweli akaua, isije ikawa ni kweli anavyosema. Kwa hiyo wote walikuwa na visu kulingana na maelezo, ambapo mimi nimehoji mke wake wa huyu aliyeua, akasema wote walikuwa na visu. Kaka mtu alikuwa na kisu na dogo alikuwa na kisu. Kwa hiyo dogo alianza kwa mwenzake, kaka kakwepa, kaka naye akajibu.
Tumeambiwa kwamba mtuhumiwa mauaji baada ya kufanya tukio hili kajipeleka mwenyewe kituo cha polisi akiwa na kisu.
Ni kweli.
Na alianza safari wakati gani mara baada ya kufanya mauaji hayo?
Sisi tulivyopewa taarifa hapa hatujamkuta, tulikuta kule ameshaondoka, ameshaenda kituoni, na alivyoenda kule wamerudi na askari mpaka hapa. Kurudi na askari mpaka hapa, kuna mjumbe mwenzetu ambaye alitangulia kufika Ushauri zaidi akasema hapa kuna watu kila mmoja anakuja na yake, unaweza ukakuta tena tunapata janga jingine. Kwa hiyo kwa yule askari kumshauri kama yule aende naye akamwache tu kule, afu yeye arudi. Kwa hiyo ikabidi yule ampeleke tena kituoni, huyo askari ambaye tulikuwa naye hapa akarudi tena kwa awamu ya pili.
Wakati wanatoka kwenye kilabu cha pombe ambako ugomvi ulianzia, ni maneno gani ambayo alikuwa wakirushiana wakati wanatoka huko, kwamba ugomvi ulikuwa ni nini hasa?
Kiukweli zaidi, kwa sababu mimi sikuwepo, unajua maneno ya kusikia kwa wale ambao walikuwa nao.
Tunajifunza kwamba tukio hili linahusisha na visasi na kutopendana kati ya familia hizi mbili. Kwetu sisi ambayo tumebaki, familia hii moja, kwetu sisi ambao tumebaki, tunajifunza nini na nini rai yenu kwa wazazi kukaa na watoto ili kama kuna tofauti kati yao kuweza kuzimaliza?
Mimi ninachokiona hapo zaidi, labda nafikiri wazazi wangesimama imara kwenye lilo tukio la mara ya kwanza, kwa sababu lile tukio huyu alivyolifanya, wazazi nao bado walisimama kama kumtetea huyu kijana, kiasi kwamba huyu kijana alikuwa amehamia polini huko, baadaye wakamsafirisha sijui kwenda kukaa huko ili kupotezea. Huyu kijana hakukamatwa kwenda mahali, amerudi akaendelea kuishi tu hapo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu tu mgeni, huwezi ukaingilia kwenye familia, kwa sababu hiki kitu kimefanyika ndani ya familia.
Na kwenu nyie kama viongozi wa serikali ya mtaa, kumekuwepo na taarifa zozote labda kwenye meza yenu juu ya malalamiko kati ya familia hii?
Kipindi hicho mimi mjumbe, wala sikuwa kiongozi, kulikuwa na uongozi mwingine.
Bado ni ngali katika kijiji hiki cha Kigonzile, manispaa ya Iringa, mkoani Iringa, kufuatia tukio la kusikitisha, tukio la kinyama ambalo limefanyika likihusisha kaka na mdogo mtu. Ni historia ndefu kuizungumzia, lakini kwa sehemu tu, huyu ambaye uawa leo anadaiwa kuweza kufanya mauaji ya kaka yake kipindi hicho na hatimaye kuweza kukimbia kijijini kabla ya kuweza kurejea tena. Mara baada ya kurejea kijijini, maisha yake yalikuwa kama yale yale ya kuishi na ndugu zake, lakini leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 majira ya mchana kuelekea jioni, ndipo ambapo ugomvi ulianza katika kilabu cha pombe za kienyeji na hivyo kupelekea kuanza kusuguana na kurushiana maneno, na moja kati ya maneno ambayo yanasadikika kuweza kutolewa kwamba leo lazima nimwage damu, leo lazima nimwage damu, ndiyo iliyomshtua kaka ama mtuhumiwa wa mauaji haya, na hivyo katika purukushani za pale na pale ndizo zilizopelekea mojawapo kuweza kupelekea kifo cha huyu ambaye mwanzoni alikuwa ametuhumiwa kumuua kaka yake na alikimbia na kuweza kurejea kijijini hapa. Nazungumza na Bi Makurata. Imakulata yeye ni mjane wa marehemu ambaye amepoteza maisha. Mama, pole sana.
Asante.
Nikumbushe tena jina lako.
Imakulata Mungi.
Imakulata Mungi.
Ndio.
Huyu aliyefariki ni nani wako?
Shemeji.
Ni shemeji yako?
Ndio.
Na huyu ambaye amekamatwa polisi ni nani wako?
Mume wangu.
Ilikuwaje?
Walikuwa wanagombana gombana, nasema nitoe hizo kuni, nikamwambia mi nataka nivute hizi kuni, sana ingia ndani ili nitoke nitoe kuni. Ndo hivyo nani kutoka, ndo nikaitwa yuko huko, kasema shemeji yako yuko huko anatoa damu. Nikasema mbona walikuwa hapa hapa, imekuwaje tena anatoa damu? Mume wangu akawa ameshaondoka, mdogo wake kamwacha hivyo.
Ni nani ambaye sema ndugu yako yuko nje anatoa damu?
Kuna majirani tu walikuwa wananiambia. Wanasema we shemeji yako yuko huko anatoa damu, kwani imekuwaje?
Na mimi nikaachia kufua hapa, nikaenda kuangalia, nikakuta kweli kalala pale. Mume wangu akawa ameshaondoka kidogo, akaja na askari. Ndo nasikia hivyo.
Kwa hivi mume wako baada ya kufanya tukio hili alienda kituo cha polisi ama alikamatwa na polisi?
Alienda mwenyewe, alijua labda akampiga tu. Akasema ngoja nikataarifu kwanza, nime nani mdogo wangu kaleta ugomvi. Kurudi akakuta mwenzake ameshakufa.
Na kabla ya ugomvi huu walikuwa wapi hao wawili?
Wote walikuwa kilabuni.
Na kilabuni wanafanya biashara ya pombe au kuna shughuli gani walikuwa wanafanya?
Walienda kunywa, sababu wametoka mlimani wakaenda kunywa huko. Sawa, wamerudi wakaanza hivyo kubishana bishana, kuni kuni, ndo hivyo. Mi niko ndani sina hili na hili, mume wangu kashaondoka, mdogo wake akakimbia akaendaga huko.
Kuni zilikuwa zimefanyeje?
Kuni zile pale kasema nitoe ili awalime mboga hapo.
Kwa hivi nani alimwambia mwenzake atoe kuni ili alime mboga?
Shemeji aliniambia mi nitoe kuni, nikasema ngoja ni nani niweke nani nguo hizi ndani zilizokauka ili nije nisitoe. Ndo natoka naambiwa na majirani, shemeji yako amekufa yuko huko.
Kwa hivi hili eneo ambalo mlikuwa mmeweka kuni ni eneo ambalo ni shamba la huyo shemeji yako?
Nipe nani hapo hizo kuni ndo nakaa hapo hapo.
Ambazo zilikuwa nyuma ya nyumba
Hizi hapa nyuma.
Na alikuwa na ratiba ya kulima siku hii ya leo?
Hapana, ndo hivyo sijajua tu mwenyewe alivyopangilia. Alimwambia kaka yako nalima hapo nyuma, wezio ukimwagia maji pataloa hapo. Shemeji yako kaweka hizo kuni ulime sehemu nyingine. Ndo hivyo wakaanzaga ugomvi hivyo. Walianzaga ugomvi wakatulia tena, wameanza tena leo.
Ni mara ngapi wamekuwa wakigombana?
Hii ya mara tatu anamwambia asichimbe hapo, mwenyewe akiondoka na chimba, akiondoka na chimba. Akiwa yupo achimbagi, akitoka na chimba.
Ni wote wanaishi katika nyumba hii?
Ye yuko huku kwa baba mkwe. Wana chumba chao.
Kwa hivyo wote wawili wana chumba chao huku.
Na huyo mdogo huo, huyo wa mwisho. Huyo ni wanne, watano yupo. Au wana chumba chao huko.
Na sasa baada ya kutoka kule kilabuni na kuja hapa, kwamba ugomvi wao ulianzia kilabuni au ulikuja kuanzia hapa kwenye kuni?
Wameanza hapa hapa. Huyo alikuwa ananiambia kuni, akawa ameshafika kaka yake. Akasema sasa unamwambia atoe kuni kwa nini? Akasema au nimshike shemeji nimpige.
Akasema ni wewe.
Anipige mimi. Kaka yake akasema unampiga shemeji yako kakosa nini? Hizo kuni kaweka zikauke, ndio maana kaweka hapa kwenye jua zikauke. Zikikauka mbona huwa tunapikia nanyi wenyewe mnachukuaga hapo, atawapa mpikie. Akasema au nikushike mwenyewe. Kweli kamshika hivi t-shirt. Akasema nikuue. Sasa kusema kuua hivyo akamnyang'anya kisu. Yeye akushika kisu, akamnyang'anya kisu kile. Akasema wewe umeshazoea kuua wenzako, ngoja na wewe tujaribu. Ndio hivyo.
Kwa hivyo alikuwa anamchoma na kisu kwa kumjaribu au?
Huyu mdogo mtu alisema namuua kakake.
Ambaye huyu mdogo mtu kwamba alikuwa na tukio hilo la mauaji kipindi cha nyuma.
Ndiyo, alisema nikuue, akasema unaniua mimi, ngoja nikujaribu mwenyewe kwanza.
Na wakati huo wewe ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa ndani, alivyoniambia nitoe kuni.
Haukutoka kuja kusaidia?
Nimetoa kuni nikajua wameshaongea yameisha. Nikasema wameshaongea yameisha, ngoja niingie ndani nitoe kuni, nguo zilizokauka niweke ndani.
Nenda
Niweke nguo zilizokauka ndani, ndo natoka, ndo naitwa niangalie. Wakasema shemeji yako yuko huko kashaumia. Nikasema ameumiaje wakati walikuwa hapa? Na mimi nimeingia ndani, kwa hiyo wameona niingie ndani ndo waanza hivyo.
Na ameacha watoto wangapi?
Huyo mume wangu wawili tu, huyu na huyu.
Yeah.
Pole sana.
Huyo aliyekufa huyo ana mtoto, hajaoa bado, mdogo.
Ambaye huyo amekamatwa, aliyeua ndio ambaye ameacha watoto wawili. Na wewe?
Mi ndo ni mke wake.
Pole sana.
Asante.
Nimezungumza na Bi Imakulata ambaye yeye ni mke wa mtuhumiwa katika mauaji haya ya wanafamilia. Bado tunapata maswali magumu kuliko majibu kwamba kuni tu ndizo ambazo zimeweza kupelekea mauaji haya. Hapa tulipo ni takriban dakika ama hatua chache mpaka eneo hili ambako hizi ndizo kuni ambazo zinasadikika kuweza kusababisha mauti haya kuweza kutokea, na ni kuni ambazo zimefunikwa na neti, kuni ambazo wamekuwa wakizitumia kama nishati mbadala kwa ajili ya kupikia. Na hapa pembeni kama ambavyo unaona, hili ni eneo ambalo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kulima, na hapa alikuwa akifanya maandalizi ya kulima kwa ajili ya matumizi ya ardhi hii kwa ajili ya kuweza kupanda chochote, japo bado tunajiuliza, ukiangalia nyakati hizi katika mkoa wa Iringa na mikoa ya nyanda za juu kusini, jua ni kali, ni kiangazi, hata mvua za masika bado. Kwa kawaida mvua huwa zinaanza kunyesha kati ya mwezi wa 10 mwishoni ama wa 11, lakini kiangazi hii ya mwezi wa 8 aitaka kupanda nini hapa na maji hamna? Yawezekana anasema Israeli mtoa roho alikuwa akiisogelea familia hii na tishio ndilo lilopelekea. Hawa ni wananchi wa kijiji hiki cha Kigonzile katika manispaa ya Iringa, ambapo simanzi na majonzi ndizo ambazo zimetawala, na walitegemea sana kumuona marehemu angali bado mzima, lakini tishio la marehemu kwa kaka mtu ndilo ambalo lilipelekea kaka mtu naye kuweza kuchukua hatua ya kujihami mara baada ya kusema leo ndamwaga damu ya mtu, leo ndamwaga damu ya mtu. Akakumbuka tukio ambalo la nyuma lilikuwa likimuhusisha kwa kumuua kaka yake, akidhani kwamba leo kweli inaweza ikawa zamu ya kwangu. Ndipo vita ya visu ilipoanza kwa familia zote mbili, mdogo na mkubwa wakipigana, na baadaye mkubwa ndipo alipofanikiwa kuweza kumuondoa mdogo wake, na mara baada ya kumuondoa ye mwenyewe kwa miguu yake alifunga safari mpaka kituo cha polisi eneo la Semtema, umbali wa takribani kilomita 10 ama chini ya 10, lakini ndani ya manispaa ya Iringa kwenda kujisalimisha, akiamini kwamba mdogo wake huku aliyemchoma kisu amemjeruhi tu, na hivyo anaenda kuripoti polisi kwamba amemjeruhi, waje wamchukue majeruhi. Walipofika hapa ndipo alipokuta kwamba marehemu, ndipo alipokuta kwamba yule aliyehisi kwamba ni majeruhi tayari ni marehemu. Ndipo hapo alipoambiwa kwamba waondoke naye, maana wananchi wana hasira, wanaweza kumfanya chochote. Ndipo alipoondoka na polisi baadaye kuja kuchukua mwili wa marehemu. Yapata majira ya saa 1 kasoro usiku ndipo Matukio Daima tulipopigiwa na hapa kuja kuweza kushuhudia mwili wa marehemu ukiondolewa eneo la tukio na polisi kutoa rai wananchi kutokaa na visasi, kutoa taarifa wanapoona matukio ya uhalifu na wahalifu. Uongozi wa serikali ya mtaa huu wa Kigonzile pasipo shaka unatoa rai kwa wananchi pamoja na changamoto wanaopitia ya mtandao wa simu, ila wajumbe wa serikali za mtaa wapo kila sehemu, mabalozi wapo kila sehemu, waweze kupaza sauti pale wanaposikia. Akina mama hawa nini rai yao kwa watoto wao? Poleni sana.
Asante.
Ndio.
Majonzi makubwa sana kwenye familia yetu hii.
Tunajifunza nini kwenu nyinyi wazazi, kama ugomvi umedumu kwa muda mrefu hivi na wazazi mmekuwa mkikaa kimya?
Mimi siwezi kuongea mengi. Muda naona huzuni.
Pole, usilie.
Naona huzuni sana jamani. Mungu atusaidie.
Kuna jambo la kujifunza hapa kwa familia hii na familia nyingine, lakini siku zote wahenga wanasema ukiona mwenzako ananyolewa we tia maji. Tabia ya vijana hawa yawezekana imelelewa Na ndani ya familia. Lakini siku zote anakuambia tabia ni ngozi, na siku zote anakuambia mwamba ngozi siku zote huvutia kwake, haiwezekani msamiati tofauti, lakini siku zote mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kutoka hapa Kigonzile ambako tumefunga safari kuja kushuhudia tukio hili, yawezekana tuitamani sana kuweza kumwona marehemu angali hai akiendelea kulitumikia taifa hili, lakini Israeli kachukua roho yake. Tunasema nini basi? Tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu. Kutoka hapa Kigonzile katika manispaa ya Iringa, mimi ni Francis Godwin na hii ni Matukio Daima. Asante na kwaheri.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your hearts. Karibu.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua.